Licha ya wakazi wa eneo la Kambi ya Juu wadi ya Bulapesa kujitosa kwenye kilimo, bado hawajaanza kuyaona matunda ya kilimo hicho. Wakiongea na HWNT, wakulima hao wamelalamikia kutengwa na serikali, kwani licha ya kugeukia kilimo cha mimea aina tofauti na kuuasi ufugaji, changamoto si haba zimewaandama na hata wengine kushindwa kuendelea na kilimo hicho.
Majina naitwa Andrew Mola Ilere. Mimi ni mkaaji wa Kambi ya Juu, wodi ya Bulapesa, na mimi ni mmoja wa wale wakulima ambao tunafanya ukilimo hapa Kambi ya Juu. Watu wengi hawajajua kwamba Kambi ya Juu kuna ukulima inaendelea, kwa sababu wengi huwa wanafikiria labda ni kutoka shambani ama maili 7 ambapo watu wanapata mboga, lakini hapa Kambi ya Juu sisi tumejikakamua, tunafanya kilimo hapa. Tuko na fresh produce, yani chakula ambayo ni ya kila siku. Kuna mboga ya aina ya spinach, kuna mboga aina ya sukuma wiki, kuna pilipili hoho na pilipili kali, kuna viazi tamu, na hii yote inafanyika hapa Kambi ya Juu. Hapa Kambi ya Juu tuko na changamoto kubwa sana, hatuna maji ya kilimo kwa sababu hakuna bwawa lolote limechimbiwa hapa, hatujachimbiwa na wafadhili wowote. Sisi huwa tunatoa maji yetu kutoka Isiolo River ambayo ni kilomita 3.5 kutoka hapa mahali tumesimama. Hii yote inamaanisha ya kwamba cost of production ama ile pesa ambayo tunatumia ili tuweze kupata hii chakula iko juu sana, kwa sababu huwa tunatumia pump ambayo inatumia petroli, na kama wakati huu tumejaribu tukagundua mbinu mpya ya kutumia gas ambayo inaweza kutupigia maji kwa muda mrefu bila kuisha. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tuko nayo.
Majina naitwa Collins Emuria Lore. Mimi ni mkulima wa hapa Kambi ya Juu ya spinach na sukuma, nyanya, vitunguu, lakini kwa sasa ile shida iko kwa wakati ingine na inatusumbua sana ni mambo ya maji. Maji tunatoa kilomita 3.5 kutoka Isiolo River. Hiyo ndio shida ambapo tuko naye hapa kwa nini ya maji sana sana.
Kwa majina naitwa Stella Gakii Gitonga na mimi ni mkulima wa Kambi ya Juu. Tunalima nyanya, kitunguu, sukuma, spinach, managwe na hata sweet potato tunalima na mahindi na maharagwe. Lakini shida ile kubwa tunaye huku kukosa maji ni stress, tunaendea maji mbali, hata ya kupiga ndawa ni stress. Kulima yenyewe ni stress, juu fertilizer ni stress, hatuna pesa hata ya kununua hizo ma fertilizer madawa, kupata mbegu ni shida ingine. Sasa tafadhali serikali, si hata nyinyi mtuangalie, mtuhurumie na kitu moja, mtusaidie tu. Sana sana tunaweka usiku, ndio hata hiyo maji inaongojewa na mifugo. Sasa tunatumianga sana sana usiku, ndio mifugo naye kwanza ipate maji.
Licha ya serikali kuu kudai kuwasaidia wakulima kuzalisha chakula zaidi Kambi ya Juu, Isiolo mambo ni tofauti. Sasa wakiomba serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuwasaidia ili kunufaika na kilimo, changamoto kuu ikiwa ni ile ya maji, mbolea na hata soko.
Pia wafadhili hakuna hata mmoja amewahi kufikiria kwamba Kambi ya Juu kuna kilimo. Kwa hivyo tulikuwa tunataka kuwaonyesha kwamba sisi hata kama hatujapata msaada wowote, tuko na nia ya kufanya kilimo biashara. Juzi tulikuwa pamoja na agricultural officer ambaye alituahidi ya kwamba atatuletea viazi tamu ambayo ni ile yellow ambayo iko na nutrition value kubwa, lakini imepita miaka 2 hatujamuona tena. Na hii miaka 2 tumekuwa tukipanda viazi ile ambayo inatupatia iko na rangi ya nyeupe ambayo inasemekana haina nutritional value kubwa. Ukiangalia upande ule utaona ya kwamba kuna watu ambao wamesimama na saa hizi wanajaribu kujadiliana vile wataweza kufanya kupanga maji ili waweze kuona ni nani ndio atapata maji baadaye. Na hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo tuko nayo. Tungeweza kupata watu ambao wanaweza kutusaidia ili tuweze kupata continuous flow, yani maji iwe kwa wingi, tungeshukuru sana.
Angalie kama ni mbopa inaitwa mbo, watuchimbie maji hata shamba mbili tatu ikipata maji at least tunasaidika.
Juu hata kama sina chakula nikienda kwa ule nitapata chakula. Sasa tukikosa sote hatusaidiani. Tu watuangalie watushughulikie. Tuko wengi karibu 300 hivi tunaingia. Tuko wengi nani kukosa ni wengi. Maji itoshi sasa unakuja unalima inaharibika unaacha unaenda. But maji ikiwa hapa hata ngiri tunabeba na wakulima peke yake. Shamba ni kubwa, mahali tunafanyia kazi ni mahali kubwa, lakini hatuna vifaa ya kufanya hiyo kazi. Huu soko sasa ndio na ingine inatupiga kabisa, inatutoa kabisa kabisa. Tunalima na pesa mingi, mambegu ni pesa mingi, wakati ya kuuza unakuta soko imeharibika. Kitunguu unakuta hata imefika 20 na 25. Kama saa hii sukuma inaharibikia kwa shamba, hatupati mahali ya kuuza. Sasa ni shinda tu.
Tunataka tusaidie kwa upande ya maji sana. Shida sana ile tuko naye sana hapa hivi kwa ukulima hii yetu hapa hivi ni maji. Maji ndio imetuletea shida sana.
Nikiripotia Headmaster Networks, jina langu ni Headmaster Waweru.